Hello, mambo vipi? Star Extension Media Pro. Leo tena tunakuja na exclusive interview. Unakumbuka tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka huu, mwaka 2023, kulikuwa kuna awadi ya wasanii wa Kigamboni ambayo ilikutanisha wasanii wengi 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 na waziri alikuwepo kwa sababu ya kutoa siku hiyo. Kulikuwa kuna wasanii ambao waliopata tunzo, kulikuwa na wengine wasanii ambao hawajapata kabisa. Na sisi kama Star Extension Media Pro tulikuletea exclusive interview na wale wasanii waliopata pia na wale ambao waliokosa ili kujua session hizi zinaendeleaje. Leo tuko na Ng'olo Comedian ambayo tutapiga naye story moja mbili tatu ili kujua, kwa sababu ni baadhi ya wasanii ambao waliokuja kwenye tukio kwa sababu ya kupata tunzo lakini hawajazipata, na tunataka kujua pia story hizi ambazo zipo nini na nini nini, alikuwa amejiandaa kiasi gani, alijisikiaje na vile vinginevyo vinginevyo vinginevyo. And then mimi naitwa Evelyn Chadora na hii ni exclusive interview ambayo tutapiga naye story moja mbili tatu. Ng'olo, mambo?
Ah, safi tu dadangu. Kwema lakini.
Kwema, mzima wewe?
Mimi mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona umepoa sana? What happened?
Ah, kupoa kupo kwa sababu unajua tena tukio hili la tuzo, mtu kwamba unategemea unaenda pale kupata, lakini hatimaye nimekosa. Kwa hiyo nimepoa wiki nzima hii.
Ina maana wiki nzima umepoa.
E, wiki nzima nimepoa yani sina raha kabisa yani.
Kivipi yani? Je, ulikuwa unaitegemea alafu ikaje ukapitishwa yani like nini?
Ah, unajua mtu unapotegemea kitu kukipata, ukikikosa kidogo inakuwa haina raha, kwa maana furaha inaondoka. So mimi nilitegemea kwamba nikienda pale nitafanikiwa kupata tuzo ili na mimi kwamba niende mjini, lakini da, bahati mbaya sikufanikiwa kupata tuzo. Kwa hiyo kidogo inaniuma roho, lakini inanipa nguvu ya kwamba mwaka mwingine nifanye kitu kizuri zaidi ili niweze kupata tuzo.
Unategemea nini ambacho kilichokufanya hujapata ile tuzo?
Mimi nahisi kazi yangu ilikuwa haina ubora sana kuliko ya mwenzangu.
Kwa nini basi ulijua kama hiyo kazi itakuwa ilikuwa sio bora ukaandaa ile kazi? Kwa nini hukuandaa kazi nzuri mradi upate bora zaidi?
Unajua mtu unapotengeneza kitu kwamba mtu unategemea kwenda kupata, umeona? Lakini mimi nahisi katika utengenezaji tu pengine mwenzangu alinizidi. Yeah.
Kwa hiyo ila ulichokuwa nakitengeneza wewe ambacho ulienda nacho, ulikuwa na imani ni kizuri na kitakupitia, au ulijua ndio sio bora lakini ukaamua kwenda nacho?
Mimi kwamba nilikuwa na imani changu ni bora zaidi. Kwa hiyo nilipofika pale kwamba nilikuwa na furaha, lakini zilivyoanza ku nini tuzo zile, da, kiukweli jina langu lilipokosa pale kwenye tuzo, yani pale pale furaha yangu iliondoka. Nilirudi nyumbani lakini sikulala mapema, nilala saa 10, lakini yani tutuache yapite, lakini ni Mwenyezi Mungu anijalie mwakani niweze kuchukua tuzo ya Best Comedian wa Kigamboni.
Utajisikiaje kama tena utakuwa umepanga kitu afu baadaye tena kisitokee?
Hiyo ni nini Mungu mwenyewe ndo ambaye anayejua.
Na je, tokeo umetoka siku hiyo pale kwenye lile tukio, kuna ongera, kuna pole zilizotolewa kwa ndugu jamaa na wengine marafiki pia?
Pole zipo na ongera ipo, kwa sababu kwamba kuthubutu kule kuingia tu ni moja ya ongera, ila pole kwa hawa ndugu zangu mashabiki zangu ambao niliowaambia wanipigie kura, walivyosikia kwamba nimekosa kidogo, furaha yao nao ilikuwa ya chini, lakini niwapa moyo kwamba wasifadhaike. Mungu akijalia mwakani nitafanya kitu bora zaidi ili niweze na mimi kuchukua tuzo na nije nao mtaani kwa mashabiki zangu ili waweze nao kufurahi.
Je, unawaambia nini wale wengine ambao labda walikosa, ambao pia walitegemea kupata kama ulivyotegemea wewe afu baadaye ukaja ukakosa?
Mimi nawaambia kwamba wasilalamike kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ambaye mpangaji, kwamba ukipata kwamba unapata au unakosa. Kwa hiyo wasifadhaike na wao pia waombe ni Mwenyezi Mungu kwamba mwakani wafanye kitu bora zaidi kuliko cha sasa hivi na wao pia waweze kupata.
Wewe ni unasali dhehebu gani?
Mimi ni Muislamu.
Na huwezi ukawa Mkristo?
Kuwa Mkristo.
Ikitokea sasa tunakaa ukasema uwe Mkristo, unaweza ukawa?
Hiyo kazi hapana, sababu sisi yani mimi kwamba karibia ukoo wangu wote ni Waislamu.
Ukampata mwanamke mara papa akakwambia ndo mume, yani umempenda, Anakuambia bwana wewe, mimi sitaki uwe Muislamu. Wewe upande wako na wewe huwezi kumwacha. Na nimekwambia usipokubali muachane.
Hiyo ngumu dadangu. Ni ngumu angalau kwamba nimempenda mwenyewe, lakini itakuwa ni ngumu zaidi. Yaani mimi kwamba kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo, I say bado sijafikiria hilo kwanza.
Tokea umeanza comedy hadi kufikia siku ile ya tarehe 5, umekutana na changamoto gani hapa katikati ambao ulishindwa kuivumilia ukajikuta unaumia?
Changamoto zipo. Mimi kwanza nimeanza comedy mwaka 2016. Umeona? Lakini nilikuwa tunafanya comedy za nini za kwenye simu, unachukua simu ili mnashoot nini, TikTok nini nini. Kwa sasa mpaka kufikia nini kwenye tuzo nilifanikiwa kupata management ambayo kwamba kazi kwamba zilikuwa zinahitajika ziende faster katika tuzo. Kwa hiyo ndo nikafanya nini kazi tatu ambazo kama zimeenda huko. Kwa hiyo mimi nahisi nayo kwa vile ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza kufanya kazi katika kamera, nayo ndo ilikuwa mtihani mtupu, pengine nimekosa tuzo.
Kwa hiyo ilo unategemea baada ya hapa kuna vitu vingine vizuri ambavyo utakavyofanya.
Yaani vikubwa sana, vikubwa sana sababu mimi na bosi wangu kwamba tushapanga vitu vikubwa sana sana kwamba yani mwakani lazima tuzo ije kwetu sisi.
Je, ushawahi kupata connection yoyote kwenye matamthilia hizi mradi kufanya kazi?
Hapana, sijawahi kupata.
Hujategemea au bado ndo hujatarajia kwa yani like mwenyewe ndo hupendi au bado ndo hizo connection hazijaja?
Napenda sana yani connection zikija, yani napenda sana kufanya kazi katika hizi tamthilia kubwa kubwa, sababu kwamba lengo niende mjini.
Je, umeshafanya process yote ya kutafuta hizo connection?
Yeah.
Unazifanya au bado ndo kwanza yani si?
Tuseme ndo kwanza nazianza.
Okay. Unategemea kabisa ni tamthilia ipi ambayo ungependa kushirikishwa ungefanya vizuri zaidi?
Mfano ya mchongo.
Mchongo.
Mchongo si mchongo. Napenda sana yani nikiingia mule yani nitafanya zaidi ya mimi mwenyewe kwamba mtaani ninavyofanya.
Haya basi, toa ujumbe wako wa mwisho na maneno yako ya mwisho kwa watu ambao wanakutazama, mashabiki zako wanaokupenda bila watu.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana na wale ambao walionipigia kura mpaka lakini nimekosa, kwa hiyo wazidi kwamba kunigea nguvu na niweze kufanikiwa mwakani. Yeah, hivyo tu.
Na mwisho unaambia nini viongozi ambao labda wao walioandaa ile tukio ambalo lilikuwepo tarehe 5 mwezi huu wa 8, ambao labda kwa maandalizi mengine zaidi ya mwakani?
Mimi kwanza niwapongeze kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana sana. Kitendo cha kumleta waziri wa sanaa yani ni kitendo kikubwa sana, sababu kwamba pale alikuwepo mkuu wa wilaya, alikuwepo mbunge Ndugulile, alikuwepo na waziri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana na vile vile waendelee na moyo huo huo kwamba wa kuotoa wasanii wa Kigamboni, na mwakani iwe zaidi ya hii ya tarehe 5 ambayo iliyopita, kwa maana iwe kubwa zaidi na watu wote tuweze kufurahi.
Asante. Tunashukuru.
Shukrani sana.
Asanteni sana au ambao unaendelea kuitazama Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Alikuwa uko na Mr. Kawaida pamoja na Levu Katusa nyuma ya kamera ambao wanaendelea kuwakilisha kipindi hichi kinakuja kizuri sana. Asante kwake Christian Bjorge from Norway ambao wanaendelea kufanyikisha pia kipindi kinaendelea kuwa kizuri sana. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye YouTube channel yetu kupata kila siku vitu ambavyo ni vizuri zaidi na kuendelea kufuatilia kazi zetu. Nakwambia Star Extension hatukuletei kitu kidogo, ila tunajitahidi kuleta kitu ambacho ni kikubwa ambacho kitakachofanya kazi zako pia ambao wewe ambao unaendelea kututazama usiendelee kuboeka zaidi. Tuendelee na sisi.
Kwa majina naitwa Ng'olo Comedian, ni msanii wa vichekesho Tanzania na hapa Kigamboni. Pia ni mshiriki wa Kigamboni Awards ambayo iliyopita tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na waahidi ndugu zangu, mwakani sitoangusha. Mwaka huu nimekosa, lakini mwakani sitokosa. Unaona? Na vile vile uwe unaangalia Star Extension Media Pro. Yaani usubscribe, ulike, ucomment na pia ushare kwa kila sehemu. Vaa shati uende shule.